Mimi ni mchoraji, ni mchoraji hii sanaa hususan ya graffiti. Okay, sanaa ya uchoraji ni kubwa na kuna aina tofauti tofauti za uchoraji, lakini basically kwa mtu kama mimi nimelemea sana katika hichi kitengo cha graffiti. Graffiti ndo imetukuza, ndo imenikuza na pia ndo imenipatia kipaumbele, nimeipatia kipaumbele zaidi. Naam, graffiti ni kazi kama kazi zingine na ni kazi mzuri sana. Ipo kazi moja kubwa zaidi tumefanya pale Mombasa takriban ya miezi kama miwili hivi. Naam, tukifanya graffiti tupo katika uwanja. Vitu vilikuwa vinahusiana na ile michezo inayoendelea pale ambao ulikuwa kuna padel pale, kuna football ile ya five aside, na pia kuna gym, open gym site, pia kuna walking zone mahali pia kwa kukimbia, vitu kama hizo and stuff. So idea ilikuwa zina involve all the activities zenye zinapatikana ndani ya ile uwanja. Safari ya graffiti imeanza kitambo kiasi katika hizi harakati za kujitafuta kimaisha. Okay, vipo vitu vingi tumegusa hapa na pale, lakini graffiti nikaja nikagundua ni miongoni mwa vile vitu ambavyo nimevipenda zaidi, na pia nikagundua ndio vitu vimeweza kunipatia kipato kwa haraka kutokana na ile interest nimekuwa nayo na pia wale watu nimejizunguka nao kwa ukaribu. Kipindi kigumu zaidi kimekuwepo mara nyingi pale tunapokuwa tuko katika harakati sasa ya nitambulike, kazi pia ijulikaniwe, pale inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu niko na idea, niko na mawazo, niko na nahisi, niko na hiyo skill, lakini kuapproach mtu kumwambia so mimi naweza nikakufanyia kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki. So the first thing huwa inakuja pale anakuambia hebu nione kazi yako, ushaifanya mahali kitu kama hiyo? Na kweli hauna, lakini mimi mwenyewe najua automatically kwa hii kitu naweza. Ushakuta. So mtu kupatia ile chance ya hebu nione, huwa inakuwa ni tricky sana. Hiyo kipindi huwa ni ngumu sana kujenga hiyo trust na watu, lakini the moment kama umesukuma sukuma umesukuma sukuma, sasa kazi imeonekaniwa pale, inakuwa ni rahisi, sababu hata sasa ukikutana na client kuonyesha kazi yake, ukimwambia hii kazi tunaweza fanya, chakuta kwambia utanifanyia vipi? Uko na sample kadhaa unamtolea, mwambie angalia kazi kama hii tumefanya, hii tumefanya. So huwa inakuwa ni rahisi pale kwa client kukubali kutokana na experience ya zile kazi zingine umefanya. Mara nyingi kazi yetu ya graffiti inakubalika katika hizi maeneo ya entertainment, ushakuta kwa mfano, na maeneo pia ya kibiashara, ushakuta. Tukisema maeneo ya kibiashara tunamaanisha milango hizi za maduka, ma institution, mashule, mahospitali, tunafanya branding. Na pia katika upande wa entertainment, kija kama hivi viwanja vya mipira, sanaa hizo, studio za kimuziki, ushakuta ni maduka ya tattoo, ushakuta tunafanya branding zote, movie shop and stuff, vitu kama hivyo. Mara nyingi mwanzo unasikiza interest ya client. Wewe client uko interested na kitu gani? Ushakuta. So kama client ako na interest, unasikiza idea yake. Kama idea ni mzuri, ya unamfanyia ile kitu anataka, na kama kuna kitu labda unaweza ongezea, unamwonyesha okay, kweli hii kazi yako hivi unasema ni mzuri kweli, lakini labda niko na njia bora zaidi ambayo tunaweza fanya hii kazi kwa mzuri. Sasa kufikia pale sasa, siku hizi tuko na mfumo wa kidijitali huu AI, tunatumia AI katika kutengeneza kazi zetu kwa njia ambayo hata ukimwonyesha client hivi ile kazi hata kabla ifanyike anaweza kukubali, kwa sababu unaweza kumwonyesha mtu kazi ikiwa imekamilika hata kabla uifanye kwa ukuta wenyewe. Na huu wakati tulio kwa sasa, mi ningetamani sana nikuje na idea ya kuhamasisha vijana hususan ni kwa namna gani tutaweza kujikwamua kutokana na hizi mambo za mihadarati, huu uhalifu unaoendelea, vijana kushika mapanga nini na nini, kwa sababu vijana tuko wengi na opportunity pia ziko nyingi, lakini tunajipata vijana wamekwama sehemu fulani, hawezi kutoka kutokana na nini? Ukosefu wa zile knowledge na idea. Na kusema kweli, street ziko huku, nafasi ziko, tunaweza pass hizo message, lakini pia kiuwezo hujafikia kuwa na uwezo huo, sababu material inatakaniwa pale, vifaa pia vinatakaniwa. So kwa sasa tuko katika zile hatua tu za kujisukuma polepole, lakini lau tungepata uwezo wa namna hiyo, tutaweza kuhamasisha vijana wengi sana, na pia tuko na uwezo wa kuwaingiza katika sanaa, kuwafunza na wao wakapata kuwa na skills kama hizi zetu. Alhamdulillah tumeweza kuuza kazi zetu sehemu tofauti tofauti, hususan hapa Malindi tumeuza sana hapa kazi hapa Malindi, pale Mombasa pia tumeuza, kule pale county pia tumeuza kazi zetu, takuta tumeweza kutembea Tana River mara nyingi pia tumeuza kazi zetu, Nairobi, Mombasa pia tumeuza sana kazi zetu. Market iko, lakini pia inategemea na bidii na ule utendakazi wako. Mara nyingi inategemea na mteja mwenyewe, utamwangalia mteja mwenyewe hali yake na uwezo wake wa kimfuko pia, na pia ile idea ako nayo inategemea. Ushakuta? So client anapokuja ni lazima tutasikizana kutokana na uwezo wa kazi, na pia kuelewana ni lazima, maelewano ni lazima. First thing huwa tunapata pale ndani ya graffiti, sheria ya mwanzo ni is that graffiti has no rule. Ushakuta? So imetupatia freedom na uwanja mkubwa sana kwa sisi kuexpress feelings zetu kupitia hizo rangi na hiyo mifumo ya maandishi. Iko free kabisa, ni sanaa ambayo iko huru, unaweza fanya kitu chochote, ukachanganya herufi kubwa na ndogo. So mara nyingi inapo tofauti na picha sasa. Unajua picha kama ni msanifu lazima msanifu akuwe
Kweli awe msanifu.
unaona? Tofauti tofauti, lakini ukiniambia niandike mustard hapa, utakuta sasa mimi mwenyewe tu nita come up na idea, style, font style, kuonyesha semaje nzuri, imekupendeza, sawa, nitaongeza rangi pale nini na nini, nitakufanyia. Changamoto zipo nyingi tu, changamoto zipo nyingi, na miongoni mwa hizi changamoto ziko zile za changamoto za kikawaida. Mara nyingi nakutana na client na hajui ile kitu anataka, ushakuta. So wewe unaangalia ile kazi yake kutokana na idea uko nayo, unajua this is the best way forward, unamfanyia ile kitu, lakini unakuta mara nyingi mtu labda anakuwa hayuko interested na ile kitu, anakuta ni vitu gani hizi, mbona kama ni machorogo machorogo nini, unaelewa vitu kama hizo sababu pia naona ni kama graffiti ni kitu inaenda na wakati, so unapata some client ni kama hawako kwenye hii sanaa sana, ushakuta. So ukikutana na mtu kama yule, inabidi sasa unamsikiza, unaweka ule ugrafiti mwingi kando kidogo, lakini pia unamfanyia kitu mzuri ya kupendeza. Lakini pia zipo changamoto kama pale tunapokutana na mashirika haya, mashirika makubwa makubwa. Sababu ni kweli sisi tuko katika harakati za kujikamua na pia kujiendeleza katika hii sanaa, lakini pia mara nyingi unakutana na mashirika na yale mashirika yako na kazi mzuri mzuri, ni kazi ambazo tunaweza kuzifanya sisi, lakini pia inakuwa ugumu sisi kuzipata kutokana na nini? Ni lazima tukuwe registered labda as a company nini na nini and stuff, na pia tuna uwezo kama huo, so inabidi mara nyingi shughuli kama zile zinaangukia watu wengine ambao wako na hizo company, then wanakuja wanashare na sisi, so the bigger portion inaenda kwa wale ambao wamepokea vitu kama zile, kazi kama zile. Lakini kama ingelikuwa labda kuna njia tunaweza pata ufadhili, labda tukaweza kusajiliwa na vitu kama hizi za makampuni nini na nini, ingekuwa mfumo mzuri, labda chakuta pia sisi tukaweza kusaidika tukashika kazi mzuri mzuri na kubwa zaidi. But the best thing ni wanasema every artist was once an amateur.
Ushakuta? So kila artist kuna siku moja alikuwa hajui lolote. Si eti tulikuwa tayari tunajua, lakini kutokana na nini? Consistency na ile pia practice. Ushakuta hiyo mara kwa mara unafanya, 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 ukifanya. Tafanya leo nitagundua kuna makosa hapa, lakini the next project nikifanya hii makosa yenye niliona pale nitarekebisha. Hapa kutatokezea makosa nyingine, lakini kwa kazi nyingine pale unarekebisha. So unaenda kila siku ukiimprove, ile kitu inaenda. Wewe mwenyewe utaona yale mabadiliko. Na consistency usiwache. Sio unaenda nafika mahali unakufa moyo unakuta lakini nitaweza kweli? Mimi natamani nifanye kazi kama ile lakini nitaweza, wacha nione tu, wacha vile ikae tu. No, keep practicing. Fanya, unafanya, unafanya.